Kashfa ya wodi, mnaikumbuka ile kashfa ya wodi kule Mwanza,
Aya, jinsi zote kuchanganyika katika wodi moja.
kulaza wodi moja yes,
Watoto, wanaume, wakina mama wote wodi moja.
wodi moja. Hii jana imeibuka tena.
Mhm.
Kashfa hii ya wodi imepelekea mheshimiwa mbunge kutoka jimbo ambalo ilidaiwa kashfa hii inatoka kule, na yeye ndio alikuwa mtoa taarifa wa kwanza, Mabula
Ndio.
Mhm.
akubali yaishe na ameomba radhi bungeni. Habari ipo ukurasa wake wa 3.
Kwa hiyo amekubali kwamba ilikuwa uongo ama?
Kuna nini hapo sasa?
Mheshimiwa mbunge atuombe radhi kama ambavyo ameomba bungeni.
Bas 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 bas,
Alafu yule mama mbona tough sana?
Nana, yani tafu kwa kumuona, lakini akana alikutana na tafu wenzake.
Labda alijithibitishia kwamba kumbe sio kweli. Aliongea kitu ambacho hakipo.
inawezekana
Au kwani aliomba radhi akisemaje?
Jamani.
kwamba naomba radhi jamani, hamna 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 hamna, hakuna nakwambia tena.
Alisema kwamba hakuna hilo jambo. Kweli?
Kwani hujawahi kuona watu wanatoa taarifa zinaweza zikawa za kweli alafu mwisho wa siku wakakanusha, au zikawa za uongo na mwisho wa siku wakakanusha?
Sasa ngoja niwaambie jambo.
Kulingana na vile ambavyo wewe umetoa taarifa yako, lakini pia watakao kuja kukubana kusema uthibitishe na ikiwezekana kwa sababu tu ya usalama wa jimbo letu, si ndio?
Najua
Au hiyo hospitali, ondoa hii kauli.
Jongo, usiende huko, twende moja kwa moja kwenye namna jinsi ambavyo labda kwenye muhimili kama wabunge ulivyo na kanuni zake na sheria zake, si ndio?
Ndio. Ndio.
Inawezekana Mabula ameomba radhi bungeni kwa sababu aidha labda sio kwamba kile kitu hakipo, anaweza kawa anajua yeye kabisa hichi kitu kilikuwepo, sasa hivi kimeshakaa sawa au bado hakijakaa sawa, lakini njia niliyotumia mimi sio njia sahihi.
Akipo, ndio. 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 Kuwasilisha.
Kwa hiyo ya nini mtabu, wacha niombe radhi, twende tukapambane kule.
Kibarua mimi sipendi. Sipendi kibarua mimi.
Unaenda mbali Jongo. Yaani mimi bado nataka tusimame pale pale kwenye kanuni na sheria za uwasilishaji jambo. Unajua wewe ni mbunge wa jimbo hilo, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kabisa unatekeleza ilani ya chama chako ambacho wewe unatoka ni mwanachama, si ndio? Ndugu zangu, ulichaguliwa na wananchi ambao leo hii unawahudumia, si ndio?
Ndio, ndio.
Ndio.
Unaenda kumlalamikia bungeni, bungeni unamlalamikia nani sasa?
Sasa wewe peke yako huwezi kulifanya, labda kulitatua, kujenga labda wards ambazo zinatosha.
Labda asaidiwe, tafuta nguvu nyingine.
Kwa hiyo unatakiwa kutafuta nguvu nyingine ambayo labda pale ilikuwa ni sehemu sahihi.
Ndio
Kwani malalamiko mangapi tumeona yanapelekwa pale pale bungeni ambayo yanafanana labda na yes, ehe.
sasa safi kabisa, yanalalamikia majimbo ya watu ambao wanatoka huko, si ndio? Unajua unapopeleka pale bungeni, tuhakikishie sisi wewe umeshindwa, kwa hiyo unaliwasilisha pale,
Ndio maana lile jambo, hata alivyotumwa wa kwenda kulichunguza, kulifuatilia hilo jambo kama lipo au halipo,
ndio
Ndio.
yarudi majibu kwamba ni kitu ambacho hakipo.
jambo hakipo
Hakipo, ndio.
Yes. Mhm.
lakini wananchi walisema kitu kipo,
Ndio.
Kipo
ndio, si ndio?
Ehe.
Wananchi labda hawakuwasilisha kwa uzuri wake.
Mimi siku ile ile sikukubaliana mimi na Mabula. Huyo yeye ni mbunge, umekutana na hichi. Sasa unaenda bungeni kumlalamikia nani? Yaani umefanya nini baada ya wewe kukutana na hili kama ulikutana nalo?
Na isitoshe kule nakotoka Mabula ziko ngazi tofauti tofauti nyingi za kutatua hilo jambo.
Yes. Itaneni na mkurugenzi, itaneni sijui na nani.
Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa,
Hebu angalieni mnafanyaje?
Hebu kwanza, tulieni kwanza. Mfano kama ingeonekana aliyetumwa kwenda kulichunguza amebaini kwamba lipo, ingekuwaje?
Kwamba lipo kule.
Ehe.
Sasa mimi ningemwona
Ingekuwa ni sehemu sahihi ya yeye kwenda kulalamika?
ilikuwa sio sehemu sahihi.
Hebu acheni hayo mambo bwana.
Nana.
Ilikuwa sehemu sahihi, sema tu huenda kuna vitu ambavyo haviko sawa vilivyopelekea yeye kuomba radhi.
Ndio.
Mimi nataka kujua kabisa kwamba aliomba radhi kwenye kipi, alisema nini?
Ripoti ya mheshimiwa naibu waziri si ilikuja kwamba hicho kitu hakipo, si ndio?
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo wote tunatakiwa tusimamie ripoti ya mheshimiwa naibu waziri kwamba kweli hicho kitu hakipo. Kwa hiyo mimi nilivyozungumza jamani,
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba sehemu ambayo alipeleka malalamiko ni sehemu sahihi, kwa sababu kitendo tu cha kutuma mtu kwenda kufuatilia, naibu waziri kwenda kuchunguza, hiyo ilikuwa ni hatua ya kuonyesha kwamba alipopeleka malalamiko ni sehemu sahihi.
kuchunguza, ndio.
Sahihi kabisa. Sasa Nana, nataka nikupe mfano mmoja tu, huu hapa mzuri sana, utatusaidia kwenye maisha ya ndoa tunayoishi.
Ndio.
Ndoa gani tena na wewe unazungumzia bwana, na wewe bwana?
Mwanaume akirudi asubuhi, Nana, nakwambia Unapokwenda moja kwa moja kwa balozi.
Wewe huo mfano umeenda mbali sana.
Kweli.
Alafu unaweza ukawa na mjadala mrefu.
Hebu bwana,
Inawezekana amerudi asubuhi kwa ametoka kazini.
Ehe, uliongea naye? Wewe umeenda kwa balozi moja kwa moja, amerudi asubuhi, amerudi asubuhi.
Kwa hiyo unaamini kwamba Mabula hakufanya hiyo research angalau hata kuzungumza na wahusika katika jimbo lake?
Asante.
Kwenye jambo hili.
Nimeuliza kwamba unaamini hivyo?
Hilo ndilo naloamini mimi moja kwa moja.
Bwana.